Baada ya zaidi ya majuma mawili ya kilio cha haki, hatimaye ndugu wawili Benson Ndwiga na kakake mdogo Emmanuel Mutura wamepumzishwa hii leo nyumbani kwa wazazi wao eneo la Kithagari, Kianjokoma, kusini mwa Embu. Biwi la simanzi lilitanda huku uchungu wa mwana ukidhihirika wazi katika mazishi hayo ambayo maafisa wa polisi walisusia.
What we can say is that we have lost everything. Our children are down. We had a lot of hope in them.
Hafla hiyo ya mazishi iligeuka ulingo wa kilio cha haki, huku ndugu, jamaa na marafiki wakijumuika katika kuitaka serikali kujibu maswali na kunasa wanaodaiwa kuhusika na mauaji hayo.
Wacha nikwambie Bwana Matiang'i, ukiona tumenyamaza hivi usifikirie tumenyamaza hatujui vile tunafanya. If within the next 5 days hatutakuwa tumepata ripoti, tutarudi hapa hapa hapa.
Benson Njiru mwenye umri wa miaka 22 na Emmanuel Mutura mwenye umri wa miaka 19 ambao walikuwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Kabarak na chuo cha mafunzo ya kiteknolojia cha Don Bosco mtawalia, wanadaiwa kutoweka baada ya kukamatwa na polisi kutoka kituo cha polisi cha Manyatta mnamo Julai mosi.
We want justice for these comrades and it will stop with them. You can't kill us in universities and come and kill us at home.
Miili yao ilipatikana katika makafani ya hospitali ya Embu Level 5 siku tatu baadaye.
Na mimi nimechunguza hizo picha. Mmoja alivunjwa mbavu, kuna alama ya miguu ya buti ya polisi. Mwingine alikanyagwa shingo na buti. Tusije tukadanganywa kwamba vijana waliruka kutoka gari ya polisi. Hapana.
Ingawa polisi walihoji kuwa wawili hao walikutana na mauti yao kutokana na kuanguka kutoka katika gari la polisi, ripoti ya mpasuaji mkuu wa serikali ilisema kuwa walifariki baada ya kupigwa na kifaa butu.
We are not joking, we are bitter. Calling upon my colleagues in parliament, if any of those bodies is not working, you have a duty and a responsibility to recommend for its disbandment.
7 days from today, if those 3 ultimatums will not have met, I will come here, not with 4 lawyers, but with 2,000 lawyers.
Vitengo mbalimbali kama vile mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ya MAIPOA na idara ya polisi tayari imeanzisha uchunguzi wa kubaini jinsi vijana hao wawili walikutana na mauti yao.